Kuelekea kumbukumbu ya miaka 18 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, TBC imefanya mahojiano na Profesa Chris Peter Mahina kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambaye anaelezea namna Mwalimu alivyosimamia masuala mbalimbali.
Tanzania ni moja kati ya nchi katika Afrika ambayo hakuna wakati wowote tokea mwaka 61 Tanzania imetawaliwa bila kuwepo na katiba. Kitu cha kujivunia hicho kwamba hakuna wakati katiba haikuwa haipo. Kila wakati kulikuwa na katiba na kila kitu kilikuwa kinafanywa kwa mujibu wa sheria. Na hicho ni baadhi ya vitu, na Mwalimu alikuwa anakumbusha katika spichi zake, kiongozi utakayemchagua lazima aheshimu katiba. Kwa hiyo nadhani aliweka misingi mizuri na tuendelee kumkumbuka kwamba misingi mizuri ya kutawala kwa kufuata sheria na kwa kufuata katiba. Nadhani hicho ni kitu muhimu sana, na tuendelee kumwenzi na kumpa nafasi yake katika jamii yetu.
Na mtazamaji, TBC Ukweli na Uhakika itaendelea kukuletea mahojiano na watu mbalimbali kuhusiana na kumbukumbu ya miaka 18 tangu kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tuelekee mkoani